PBZ Premier League dhidi ya mabingwa wa kombe la shirikisho msimu uliopita JKU wakikutana katika mchezo wa ngao ya jamii sasa kuashiria kufunguliwa. Nasoro yuko hapa uwanjani kuchezesha mpambano huu, KMKM wakicheza na JKU. Na ukiangalia KMKM alitolewa na St George Ethiopia, lakini JKU walitolewa na Singida Big Stars.
Kwa kombe hili si kombe ambalo limebeba mambo mengi kwa miaka ile ya nyuma, kubeba ubingwa watu wa makombe hawa, ambalo limebeba historia kubwa sana kwa timu zote mbili. Wacha tuone dakika 90 Baraka.
Kabumbu imeshaanza, ni live kutoka uwanja wa Mao Tse Tung Zanzibar. Masud Irambona Jima, kocha wa zamani wa Simba, yupo akifundisha KMKM. Wale ambao walishuhudia pale Azam Complex Chamazi aliona mambo. Na nafasi nyingine muhimu sana ya kwanza kabisa, weka ndani kule, oh, yes! Bao la mapema kabisa kutoka kwa mabingwa wa Zanzibar msimu uliopita KMKM, wakiweka bao dakika ya kwanza tu kupitia kwa Salum Mussa Salum, na amemchambua vizuri kabisa goalkeeper Yakubu Suleiman. Anafurahisha KMKM ambao wameanza biashara hii mapema, anaonyesha jezi yake 28 kwamba yeye ni mtata, yeye ni mwamba kweli kweli, na amefunga bao zuri la kuvutia, bao ambalo limewaduaza JKU katika mchezo wa ngao ya jamii kuashiria ufunguzi wa ligi ya Zanzibar. Na tayari mambo yameshaiva, wale mashabiki wa KMKM wameshafurahi, wale wa JKU wameshanyong'onyea, lakini bado Hassan Makame Juma cheza mpira mrefu sasa katika nafasi ile, Saleh Masudi Abdullah ataweza kufika anapotaka, labda kama atanyanyua mpira ule, lakini bado ni ekaeka. Nafasi kwa JKU, anamimina cross ndani kule, bao la kusawazisha maridadi mno. Vijana wa JKU wanafunga bao zuri kabisa, bao la kideoni, ni bao kali la viwango lilofungwa na Saleh Masudi Abdullah. 1-1 katika scoreboard, mchezo wa ngao ya jamii kuashiria kuanza kwa msimu mpya wa ligi ya Zanzibar PBZ Premier League. Iliwekwa cross na mkuta Saleh Masoud anazungusha kichwa bora sana, kichwa bomba na msumaru na kwenda kambani. Goalkeeper Suleiman Omar Zakaria anabaki ana cha kufanya, ni 1-1 hivi sasa. Nyoto Saleh Masud Abdullah 1-1. Ahmed, cross nzuri sana ya Swedi Juma Hussein
Ulikuwa ni mkungu bobo mtamu wa Swedi Juma Hussein. Saleh Masudi Abdullah akawa hana cha kufanya zaidi ya kujiramba tu kwa nazi zile kutokea fuoni.
anasumbua kweli kweli upande wa kulia, weka cross inamkuta katika njia, anakia mlinzi ule Swedi, weka cross ndani kule, afunga bao la aina yake hapa Nassor Matar Juma
Na timu za vikosi pata sote.
katika nafasi nzuri sasa kwa Kem, weka ndani kule nje.
Kwa hiyo ni watu hapa hapa.
Jamali sasa kwa cross katika nafasi nzuri kabisa, anaweka ndani, poteza nafasi nzuri namna gani Nurdin Biliamin. Mzasema simamisha, cheza boli sasa. Seidu Mundhir Abdullah cheza mpira mrefu sasa, maridadi kabisa, boli inafungwa la maajabu katika mchezo huu. Nasor Matar Juma ni kama ingi, lakini imo imejaa ndani ya kamba. Inafungwa bao la kideoni, bao la kimataifa katika uwanja wa Mao. Msimu uliopita alikuwa anacheza Azam under 20 ile. Nafasi nyingine tena Nasor Matar, mwamuzi anasema ni free kick. Walikuwa wanakwenda kwenye kiama tena KMKM, ni kadi nyekundu, kadi nyekundu ya moja kwa moja. Alikuwa mtu wa mwisho Mtumwa ama nahodha Matiko. Matiko ikandani kule, bao la tatu, anazungusha mkono kama amewanyoa kipara hapa KMKM, anaruka somersault kushangilia goli zuri ambalo walinzi wamesimama kama mnazi tu ama ngazi kwenye ukuta ule. Wakati huo Irambona Masudi Juma na miwani yake kama hatavua tuone, wanafunga bao la tatu hapa JKU. Walianza chini lakini wanawatesa. Gamba Idi Matiko nahodha anaonesha kwa mfano, ilikuwa free kick kama nyepesi hivi, lakini imepita ikatambaa. Tazama, walicheza kama atapiga mwingine, lakini angalia alivyouchomeka ule mpira ukamdeflect mchezaji, goalkeeper amesimama tu kama anaomba dua pale.
Samasota anaonesha umatata kwelikweli. Gamba Idi Matiko 3-1.
Hawa ni manahodha na kama wanaongoza jahazi basi tayari limeshazama 3-1.
Jezi namba 10, jezi ya heshima, anaonesha heshima, jaribu kuweka ndani nzuri kabisa, cheza goalkeeper Suleiman Omari Zakaria anawekea sasa Kalungo Sud, Kalungo Sud off target. Ukisikia off target ndio kama hii shoot ambayo imekwenda nje ya lango. Dakika 45 zimekamilika.
Timu zote hizi mbili zimekuwa na utamaduni pia wa kuwa na wachezaji wa kigeni. Baraka
Salum Musa tafuta engo ya pili na kwenda kupaka mafuta goalkeeper
alimwangalia mlinda mlango vizuri kabisa wapi alipokaa, lakini engo zile mlinda mlango alikuwa mwepesi tu kuweza kupangua mpira ule pale na ameupanchi na kwa ni kona,
Salum Musa Salum weka katika nafasi nzuri, mpira unamkuta Abbas Kapombe, lakini anashindwa kucheza mpira ule. Ilikuwa ni nafasi nzuri sana kwa vijana wa KMKM.
kwa maana hatujaona mabadiliko kwenye uchezaji wa mpira. Baraka, nilikwambia hapo awali, mashabiki wa Zanzibar wanavyoangalia mpira wao hawapendi tabu, hawatoki jasho. Sasa kijana pakacharuka kweli kweli
Yuko Swade anawekea tena Swade, pasi nzuri ya kususa, weka mkwaju ndani kule. Sasa Saleh bado ana mpira ule, Saleh Kalabaka, ngome inakuwa ni nzito, ampigwa stop, hakuna kwenda, inapigwa pasi ndefu na inasa katika nafasi. Wow! Ni bola Ibrahim Isaka amekontrol mari katika eneo zuri na kuweka bao la pili, bao la kijaoni, bao zuri ambalo limeonyesha klasi nzuri. Ni super to what a control! Amemchambua goalkeeper Yakubu Suleiman ambaye ameteleza tu kama anaogelea kwenye bwawa la matope. Ni 2-3. Ibrahim Isaka, bao zuri sana linafungwa hapa, pasi ndefu inaitwa pinpoint pass, inamkuta Ibrahim Isaka,
na ametoa kila pasi ile,
ina minwa nyingine ndani kwa goalkeeper cheza ame bado ni ekaeka. Mechi imeanza kuchangamka sasa, mabao ni Adam Alabi amechezewa foul na Saleh Masudi Abdullah. KMKM wanasukuma kwa nguvu mno, kadi ya njano anakwenda kuoneshwa.
hakuna mtu ambaye amepaki basi, na ndio sifa ya modern football.
Saleh Masudi weka pasi katika nafasi nzuri kwenda ufunguni, anaondosha mpira bado. Oh, kanani kule! Bonge la bao linafungwa hapa, mkwaju mmoja wa moto sana. Saleh Kalabaka. Hii sasa ni vita, bao la 4 kwa JKU. Mashabiki wanapata mzuka kweli kweli. Saleh aliachia kombora bao goalkeeper Suleiman Hussein Zakaria ameona cheche, aliondosha lakini akaikuta Saleh Kalabaka akanyosha mkwaju mmoja wa moto. Pasi nzuri ilipigwa na Masud Saleh. Tazama kiki hiyo, bonge la kombora hapa.
Mlandege na Mchangani ni timu ambazo zilikuwa zikikutana inakuwa vita kweli kweli, lakini timu za vikosi nazo zikikutana inakuwa ni vita.
Jaribu kuweka ndani, wanakwenda kwenda nje, nyavu ndogo ile. Wamekosa bao vijana wa JKU. Wanazo dakika 5 za kujiuliza vijana wa KMKM.
Itaanza tarehe 13 kwa mchezo kati ya Ngome na
Machana ameshaichana vizuri kumtafuta Saleh Kalabaka. Saleh Kalabaka anajaribu kunyunyiza ndani kule, bao la 5 ni Hamsa. Bao linafungwa zuri kabisa, vijana wa Masudi Rambo na Jumaa wanabaki wako hoi, anakatika amechomekea kama Max wa Yanga ya Dar. Bao lake ni zuri sana Kalabaka, angalia alichop, what a goal, what a finish.
Ni goli la tano kwa upande wa JKU na KMKM 2.
Saleh alihesabu akamchungulia goalkeeper kabaki ameshangaa, mpira umekwenda kambani. Bao la 5, kono la nyani. Hamsa, mambo ni helwa helwa sasa kwa JKU, ni kama ni kifo sasa, wananyosha 5 kama wanapunga mkono akisalimu assalamu alaikum. KMKM 5 5-2 kwa KMKM.
Basi ni ufunguzi tu mchezo wa ngao tarehe 13 Ngome na Mchangani.
Ama nauacha mpira ule, inapigwa chini chini na Mwinyi, ana hasira kweli kweli, inamiminwa ndani kule, mpira umekwenda nje, imekwenda nje. Mechi imeshamalizika, washindi wa ngao ya jamii
JKU wanaibuka na ushindi wa jamii kwa mabao 5 dhidi ya mawili ya
2023-24 ni JKU, tena akishinda kwa ubabe kweli kweli dhidi ya KMKM. JKU 5, JKU 5, JKU Hamsa.
Vijana wa KMKM 2.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.